Samueli wa pili 16 fungu la 7, kuanzia fungu la 7. Maneno haya hapo, ngoja rudi sasa fungu la 7. Yes, anasema na Shimei alipolaani alisema hivi, nenda zako ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa, Bwana amerudisha damu yako yote ya nyumba ya Sauli. Sasa mbona unanichanganyia habari? Tulia basi. Kilabu. Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Sauli ambaye umetawala badala yake, naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalomu mwanao. Kisha angalia, wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa nini? Wa damu. Haya ni maneno Shimei anamtukana nani? Daudi. Si mnamfahamu Shimei? Shimei anamtukana Daudi, anamwambia ula, hapa ni Daudi, ufalme wake, kijana wake alikuwa anaitwa Absalom, ameuchukua. Sasa Daudi yuko kukimbia, yuko kwenye mateso, yuko ni mkimbizi, ana askari wake wachache, kijana wake kule ameshatawala, amechukua wake. Sasa Daudi yuko kwenye tabu, yuko kwenye shida, anakimbia, anamkimbia mwanaye. Ndipo anakutana na huyu bwana anaitwa Shimei. Shimei ndugu wa Sauli anamwambia Daudi, ukome, wewe ni mtu wa damu na Mungu amekuamua kukulipizia wewe juu ya damu ya Sauli. Mtu wa damu, muuaji mkubwa wewe. Sikiliza jibu la Daudi likusaidie. Fungu la 10 na la 6 la 9 nasema, ndipo Abishai mwana wa Seruya, mmojawapo wa makamanda wa Daudi, akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlaani mfalme bwana wangu, na nivuke na kusihi nikakiondoe kichwa chake. Unapoona mwanaume anaitwa mwanaume mwenzie mbwa mfu, uelewe alikuwa huyu Abishai na Yoabu ndio yalikuwa makamanda ya Daudi. Ukila panga ni moja, huna kichwa. Hiyo anayosema nikatoe kichwa chake lilikuwa ni panga moja kwa maelezo ya kihistoria ya hao makamanda wa Daudi. Usisikie sikie tu eti Daudi alikuwa anashinda vita ukadhani alikuwa anafika vitani anapiga magoti. No, yalikuwa ni majaji. Na hii ndio shida inayotusumbua wengi. Unapiga magoti, unataka uende nyumbani ukute chumbani pamejaa hela. Sweti, toa jasho, be strong. Haleluya. Mwisho wa yote kuwa jasiri, pambana, punguza kulialia. Mbingu haiendi na watu wanaolia tu. Yaani mimi wananisemaga tu mimi pale kanisani, yaani mimi sijui niliwakosea nini, toka hapa. Tuwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Wakikusema mwambie Mungu, wamenisema waambie. Kama kuna lingine unaona wakinisema nitakuwa imara, waambie waongeze. Ndio watu tunaowataka. Sasa unataka asijaribiwe, ajaribiwe na pikipiki yenyewe, bodaboda inajaribishiwa, baskeli inajaribishiwa. Wewe acha kulialia ovyo. Nikipata nafasi mwishoni, huenda kama tutafika huko, nitawasomea nukuu ya Mama White inayosema hivi: katika siku tunazoziendea sasa hivi tunaanza kuingia, tukitoka kwenye pepeto tutafuata kipindi kinaitwa taabu ndogo ya Yakobo, halafu ndipo tutaingia kwenye taabu yenyewe. Anasema hivi, katika wakati kama huu ndipo ule wakati ambao Mungu ataacha kujibu maombi yetu mengi ya papo kwa papo na maombi mengine, ili kusudi tujifunze kuishi kwa kutokudeka. Maana saa inakuja ambapo Roho wa Mungu ameondolewa, Mungu shusha moto, ashushe. Saa itafika wakikifuata kichwa itakuwa kama kwa Yohana Mbatizaji, wanafanya nini? Kwa hiyo tunaandaliwa kuingia kipindi kama hicho. Sasa wewe kuambiwa tu unavaa kilemba hicho hicho kila siku na waachia kanisa lako, waachie. Maana wagumu kama sisi ndio tutaingia mjini. Wagumu. Mbingu sio ya lele mama, ni ya wagumu. Usisikie tu kusema eti imani Sio kwamba wakusengenywa, sio kwamba walikuwa wasemwi, walipitia shida. Sasa sisi tunataka dini ya uleremani. Paulo na kazi yake yote ya utume anayofanya na kuomba Mungu, anatenda mambo makubwa, amefungua makanisa sijui mangapi, anaomba Mungu, nyoka wanapona, na watu wanataka kuuma nyoka wanapona, Mungu anamuokoa. Lakini yeye mwenyewe Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12, utaenda kusoma nyumbani, anasema kwa sababu nisijivune, Mungu alinipa mwiba, mjumbe wa shetani, ili anitese. Na kwa sababu ya mwiba huo nilimuomba Bwana mara ngapi aniondoe, akasema sitoi, neema yangu ya kutosha. Basi sasa wewe unalia tu kila leo, unalia leo kila leo, chapa kazi. Mingine ni mimba Mungu ameiweka kwenye maisha yetu. Unakuta kamke kamekaa kama katani namna hii, kanakutia adabu, maana bila hapo ungekuwa uongo. Oh, mimi mume wangu, tulia, kaa kwa kutulia, maana huyo huenda ndiye anayekufanya utulie miguuni pa nani? Acha kulia ovyo. Si umemwomba Mungu, Mungu asikii, si anasikia? Na Yesu anajua kwamba anatakiwa kuondoka. Ukiona halitoki, jua bado wewe kuna mahali hujakaa sawa. Ni mawili, wenda hujapatia kwenye kuomba. Mbili, kuna kitu Mungu anataka ujifunze. Ndiyo maana bado tusikiliza, ili uingie form 1 ni lazima upite darasa la kwanza mpaka la ngapi? Sasa wewe unataka kufika la 4 uende form 1, wewe nani? Tulia kwanza mpaka ufanye la saba, ufanye pepa. Hivi ya la saba inaitwaje yenyewe? Ya baraza la mtihani. Hiyo hiyo. Shida ndio hiyo. Na unajikatisha tamaa hapo, na shetani anakuaminisha kwamba wewe ni wa form 1, hujafika la sita, hujafika la saba, uko la 4. Tumeelewana mpaka hapo? Turudi hapa. Huyu napenda jibu la Daudi. Ametukanwa, anaambiwa mtu wa damu wewe. Wewe Daudi, Mungu amekulaani na sasa amekulipizia. Sikiliza jibu la mtu anayejua vita yake iko wapi. Kama na wewe anamwambia mfalme, nakuomba mzee, ninaenda kupiga panga moja kuua mfu huyu hana kichwa. Kwani ni mara ngapi wanaokudharau una uwezo wa kudili nao? Yaani una uwezo wa kudili naye parallel na perpendicular. Yaani unadili naye deep and wide. Kwa kina na mapana. Unaona kabisa hivi huyu hata nikizaba kibao saa zingine unaangalia pa kumzaba huoni. Sasa nikizaba si mimi ndio nitafungwa. Kwa jana nilienda duka fulani, bwana mdogo mmoja akaanza kunisumbua bwana. Nikasema hivi huyu nipite naye? Yaani unajua alikuwa yuko kwenye viwango vya mimi kushughulika naye kwa karibu, na akakiri kabisa kwamba nimeshughulikiwa. Sasa nikamtazama, halafu nikanyamaza, nikacheka, nikamwambia haya bwana mdogo, Mungu akubariki. Nikaondoka. Baadaye akaniuliza, wewe ni mtumishi? Nikamwambia eh bwana. Ah, samahani bwana mtumishi. Basi nikaondoka. Hapa ndiyo zari iliyokuwepo. Yaani ni mtu ambaye unamudu. Daudi ana wanajeshi, Shimei anakuja na mawe. Ewe mtu wa damu, anamrushia kama michanga. Si mnajua wanaogombaniaga mchanga ni waoga. Kimsogelea anashika ndawa. Sasa anamwambia mtu wa damu, Bwana amekulaani. Abishai akamwambia mfalme, ninaomba pigo hili. Huyu mbwa mfu. Natoa kichwa chake. Sikiliza jibu la Daudi. Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni. No, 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 no. Tumeenda mbali. Mfalme akasema, nina nini na ninyi enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye analaani na kwa sababu Bwana amemwambia mlaani Daudi, basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Sasa Daudi hapa anawafokea kina nani? Anamfokea Shimei.
Anawafokea maaskari, anawaambia nina nini na nini wana wa Seruya. Kama Bwana ndiye amemwambia anilaani. Haleluya. Umeona akili ya Daudi? Daudi anaamini ya kwamba hakuna kitu kinachotokea Mungu hajaruhusu kitokee, na kila kinachotokea kina muunganiko. Kuna vita inaendelea, na hii vita sitakiwi kuishinda kwa nguvu na mapanga, yuko anayenishindia. Maana saa ilipofika ya Absalomu kutoka, Daudi aliletewa tu taarifa, mwanao alikuwa anakimbia, nywele zikanasa kwenye mti, akapigwa mkuki, amekufa, rudi Ikulu. Full stop. Sasa angeanza kupigana na Abishai, angepoteza muda, na huenda wakati wanamuua Shimei, maana Absalomu alikuwa anamkimbiza anamfuata, huenda kwa kupoteza muda angeuawa pale. Na ndiko wengi tunakouawa, tunakopotezea Ukristo, tunakofia kiroho. Kwenye mapambano ya kiroho sisi tunapeleka mwili, tunapeleka maneno badala ya maombi, tunapeleka ujuaji badala ya magoti, tunapeleka usomi wetu badala ya elimu ya Mungu, tunapeleka ufahamu wetu badala ya Roho Mtakatifu. Ni lazima tupigwe sana. Sasa sijui wewe ulikuwa unapoteza muda wapi, ila jioni ya leo Mungu atusaidie. Niendelee. Anasema mfalme akasema, nina nini na nini? Kama Bwana amemwambia mlaani Daudi, basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Maana yake Daudi anasema kama huyu mtu Mungu ameona ayaseme hayo, mnataka mimi nifanye? Kama Mungu asingeruhusu asingeropoka na wala nisingeonana naye. Sikilizeni, baada ya kujifunza kisa hiki yake mia ngapi na michepuko na yote anaihudumia wazi. Wewe hata tu ya kwako ikilia siku unajibanabana, toka hapa. Yaani unajua kuna mambo mengine tu shetani yaani kakazami kenyewe ndio hivyo hivyo, alafu bado kanakunyanyasa tena. Si uache, acha tu ieleweke umeacha. Maana sasa wewe kama mzinzi wa watu alishajipigia buku na wewe unajiona hivi. Na hii ndio changamoto ya vijana wengi wa leo. Yaani leo kijana ili aonekane ni kijana wa sasa anapima kwa kusema neno lifuatalo. Hili paka ninaomba hata maiti yangu gereza langu lipambwe na hili neno. Huwa linaniuma mpaka kesho. Wana wa Israeli Mungu aliwaambia watatumia muda gani kufika Kanaani? Aliwaambia watatumia muda gani? Hakuwaambia. Hamna mahali popote Mungu aliwaambia mtatumia miezi miwili. Baba. Hakuna. Kilichofanya watumie miaka 40 jangwani ni nini? Ni kutokuamini kwao. Na Mungu alichofanya aliwazungusha miaka 40 ili wale wasioamini wote wafie njiani. Na walioingia waliotoka Misri ni wangapi? Yoshua na Kalebu. Kwa hiyo usishangae hapa unakomaa mzee, unapambana, unaingiza mchongo hautoki, unapachika. Mungu anasubiri ufe ili watoto wako ndio warithi. Basi mzee Mgimba, utapambana wewe, unang'ang'ana hii, unaona wewe amekuovertake mtu, unasema lakini hii ilikuwa yangu kabisa. Ulishapigwa kanzu siku nyingi wewe mwisho wako ni harakati za jangwani. Mmezunguka, mmelia Kwale, mmetoka hapo, mmelia maji machungu, mnatoka hapo basi. Halo, ndivyo ilivyokuwa. Ukipiga mahesabu ya miaka 40 kutoka Kanaani mpaka Misri, hata mwezi hauishi. Nilikuwa nafanya hesabu siku moja, niligundua siku walikuwa wanapiga hatua mbili mbili kwa siku. Yaani ili utoke Kanaani mpaka Misri unatakiwa, ngoja niangalie hapa ile hesabu yangu. Iko mahali fulani hapa. Niliwahi kuifanya. Ngoja niwasaidie. Hii ni lazima muielewe.
Iko mbali. Confess with. Hii lazima muipate bwana. Siwaachi hivi hivi. Hii hapa. Kutoka Misri mpaka Kanaani ni kilomita 847. Ni kama hapa na Mwanza hivi kama sikosei. Kama Arusha ni 700 na tuseme sisi Singida kidogo ndio umbali. Ni kilomita 700. Alafu Musa na wana wa Israeli walikuwa wanatembea, si ndio? Na walichukua miaka 40, si ndio? Na ina maana kwamba kwa mwaka ukipiga mahesabu ni kwamba kwa mwaka walikuwa wanatembea kilomita 21 mwaka mzima. Alafu kwa mwezi walikuwa wanatembea kilomita 1.7. Na kwa siku walikuwa wanatembea hatua 58. Na walikuwa wanatembea mchana wana wingu, usiku wana nguzo ya moto. Kwa hiyo walikuwa wanatembea usiku na nini? Na mchana. Yaani sasa hatua 28 si ni kutoka kwa hatua 50, si ni kutoka kwako mpaka hatua 58.
Ni karibu sawa na kanisa nzima.
Yaani ukipiga mahesabu ndio walikuwa wanatembea kwa siku hivi. Basi. Sasa hiyo tumepiga hesabu kama yani wangekuwa wanatembea kwa raha kwamba hatua 58 wanapumzika. Maana kutoka Misri mpaka Kanaani ndio huo umbali. Lakini kutokuamini kwao, ukisoma hata Kumbukumbu la Torati, kuna mahali Mungu anawaambia walipofika kwenye mlima unaitwa Seiri, akawaambia mlipozunguka sasa yatosha, geukeni kuelekea upande wa mashariki. Wanaenda kule kufa 200. Ardhi ikafunuka, ikammeza fulani, anazunguka. Ikammeza fulani. Kwa hiyo msiwange mna samahani, lakini Mungu hata yeye anasema hafurahii kufa kwake mtu muovu. Ila kwa kweli kuna mengine ni Mungu anafunua ardhi wengine wafanye nini? Maana anaona kabisa huyu akiendelea kuwa hai kanisani humu ataniasi, ataniletea shida. Ardhi funguka, meza mnafukia tarumbeta ya mwana. Haya, tuendelee. Full stop. Ni Mungu anafanya mahesabu. Mnalia jamani, mume wako, mnamaliza, mnazoea. Biashara inaendelea na maisha yanaenda. Sasa mnasema mchungaji, kumbe unafurahia mtu akifa? Hamna. Ni Mungu anapepeta mchele na pumba. Na kuna wengine waaminifu wa Mungu ataruhusu walale, maana muziki ulioko mbele hawatatoboa. Anajua huyu mwanangu huyu akibanwa tu kidogo na prize kwenye kidole cha mwisho cha mguu anatoboa zili zote. Cha msingi ili asitoboe kufa na corona. Toba. Jamani, yani tuliongea naye tu sasa hivi. Kwani kuongea naye sasa hivi ndio kunazuia kufa? Yaani tulikuwa naye kabisa Jumamosi, Pastor Boko anahubiri pale mbele, hatasisitiza. Ndio inazuia kifo. Uliambiwa kusisitiza sana kwenye kuhubiri. Unakufa vizuri. Halo? Tunaelewana wapendwa? Sasa sikilizeni. Miaka 40 mizuri, the 40 good years. Wana wa Israeli wanazunguka jangwani. Kanaani Mungu alikuwa amewaahidi. Uongo kweli? Moja, Kanaani ilikuwepo haikuwepo? Kanaani kulikuwa kuna maziwa na asali. Ulisikia kwa sababu ya dhambi yao Mungu anasema ninaondoa maziwa. Vilikuwepo. Miaka 40 Kanaani, kuna watu wanaitwa Wakanaani, Waperizi na Wakinanani, ndio walikuwa wanakula maziwa na asali. Kwa hiyo wewe wakati unazunguka jangwani kuna Wakanaani wanagonga. Unapima viwanja kila siku. Unapima viwanja kwenye lami, wewe unapima tu. Kuja kanisani unapima viwanja. Ukienda unayaona Makanaani linapita na Mercedes Benz. Na alikusalimii, na saa zingine linakukosa kosa huko kwenye bajaji. Tena linatukana washenzi nyie, muone wewe mnapisha huko na wewe. Ni Wakanaani ambao wanakula baraka zetu. Nisikilizeni, na nina ujasiri kusema hii, kwa kazi ambayo Mungu ametupa, Mungu ametupa kazi ambayo inahitaji fedha. Uongo kweli? Hawezi kutupa kazi inayohitaji fedha alafu sisi atufanye masikini. Never. God will never contradict himself. Mungu hawezi Changanya. Angalia ni wapi ulipomwacha nani. Nimekwambia nenda kakae nyumbani kwako leo utafakari. Baraka zako ziko pale pale, ila kuna sehemu umevunja agano na haufai. Mungu aliweka hivi kwamba utapita hapa ndipo ufai kuwa pale. Wewe umechagua ya kwako, kwa hiyo you are disqualified. Huna tena viwango vya kukaa pale, rudi ukatengeneze. Haleluya! Ili ufae, baraka zako zipo, ila kuna washenzi wa Kanaani. Shenzi sio tu washenzi, maana yake ni wapagani. Kwa hiyo kuna washenzi kwenye hii dunia wamekaa kwenye viti vyetu wanazunguka. Ukienda pale kwa manispaa ulikuwa ni wewe, ila kwa sababu ulikubali kujaribiwa na ukaanguka, shule ikakushinda, ukafuata mausingizi ya mwili, ulikuwa huna sababu yoyote ya kufeli, ila ukatamanisha mwili wako hivyo. Koma kabisa. Ukienda pale unaning'inia, nakwambia subiri kidogo, subiri kidogo. Wewe unajifunza na wewe. Kuna waliokosa elimu na kuna mliosababisha wenyewe. Ulikuwa huna sababu ya msingi ya kufeli, huna. Kwa nini wapo ambao wana sababu, lakini kuna wengine kwa kweli ukijitathmini, aliyekuwa anakuambia uruke madirishani, nina. Tulikuwa wote wakati tunaruka madirishani. Ulikuwa unajificha machaka nini wewe? Wenzako wako busy wanaenda wakati juto na nini? Ah, mimi siwezani. Kusanya daftari hukusanya. Halafu leo unamlilia Mungu, Baba, nitazame kwa jicho la huruma. Hakuna jicho la namna hiyo kwa mjinga mmoja kama wewe. Kwanza mpaka hapo ulipo amesha kuangalia kwa huruma. Unataka huruma gani? Vitu vingine tunamfanya Mungu shemu. Eh? Shughuli ya kutoka mwenyewe. Tulianza tu dozi ipenye taratibu. Kama sindano ya suluhu. Taratibu. Kimya kimya tu unaumia pole pole. Baba Mungu, lakini na hiyo hii nilitafuta. Nisamehe tu mtoto wako. Sasa nitengenezee upya Mungu. Kama kuna kingine, nenda kwa Mungu uliye kama Esau. Baba, ina maana hujabakiza hata baraka wowote. Full stop. Maana ni baraka kashapita nayo nani? Yakobo. Mjanja mjanja. Nasikiliza hii. Kuna watu ni wajanja wajanja. Yaani ukimwambia tu bwana. Nikiwafundisha hilo somo la kuatamia maono, nitawafundisha hili. Kuna mipango hutakiwi kuropoka. Halo? Kwanza kisaikolojia. Wanasaikolojia wanasema hivi. Ukiongea sana kitu, akili huwa inahesabu kimeshafanyika, kwa hiyo inafuta. Njoo sasa kwa Sabato. Yaani mwaka huu nataka nilime mahindi eka 3 Pawaka na mihogo. Yaani nikitoa zile na kila unayekutana naye. Hivi Pawaka kule wanakodi shilingi ngapi? Hivi kule mahindi yamekaa kaaje? Unaenda baada ya miezi miwili ni wazo haribu kichwani. Akili ilishafuta maana inahesabu da. Lakini tunasema sisi sasa watu wa rohoni, Bwana asifiwe. Watu wa rohoni. Mungu anamwambia Danieli, yafunge maono hayo mpaka wakati wa ngapi? Kama Mungu anayafunga, mimi ni nani? Jifunze saa nyingine kufanya nini? Yafunge alafu na yatamia. Kama ambavyo kuku mpaka hakikishe kifaranga angalau kimoja kinatoka. Atamia njozi zako. Bwana asifiwe. Usihamishwe hamishwe, atamia hapo mpaka itokee. Kuna vitu vya kutafuta ushauri na kadhalika, vingine nyamaza. Sijui tapata muda niwahubiri nini. Huwa nawaambia hivi, kuna mambo makubwa mawili ambayo shetani abadilishe rangi, aote mkia, aote mapembe, hata kama viweze, hata kama atafanya hata leo hii shetani apewe awe mkuu tena, hata kama aweze mambo makubwa mawili. Moja, hawezi kuua. Mbili, hajui unawaza nini. Mimi nitegemea mtasema amina. Shetani hawezi kufanya nini? Kuua. Na hapo ulipo hajui unawaza, ila anatumia trick kujua unawaza nini. Basi. Ndiyo maana nimekwambia ukijua siri hii na kuhamishia vita yako rohoni, Umemshinda shetani. Na ndio maana hataki vita yako ipeleke sehemu ambapo yeye hawezi kuingia. Sijui mmeanza kunielewa sasa. Na naomba mwanze kunielewa. Shetani hajui unawaza nini. Kwa hiyo vita yako ukiichukua ukaipeleka kwenye maombi, tena maombi ya kimya ya wewe peke yako, hawezi kukubali, maana anajua huko utamshinda. Kwa nini? Hajui unaomba nini, hajui unawaza nini. Tawaletea mpaka na mafungu ya Biblia ili mjue shetani hajui unachowaza. Na ndio maana anapambana na wewe. Naomba niwape mfano mdogo. Huwa najitolea mimi mfano, ila kama wenzangu mpo nitawauliza mpunge mkono. Unapiga magoti kuomba. Shetani anapotaka, unapopata changamoto, unalialia, unanungunika, Mungu hivyo, anafurahi sana. Lakini unapopata shida, unaenda kwenye magoti, unaomba kimoyomoyo, Mungu, hii changamoto ni kwa nini? Tena saa zingine unafunga. Sikiliza nikwambie kitu kinachotokea. Kuna saa umepiga magoti unaomba, unashangaa uko kwenye maombi. Tuko pamoja? Tena umefunga, umeomba, una njaa inauma, una hasira na dhambi yako na jambo fulani. Unashangaa umepiga magoti kuomba, hapo hapo unaona Baba Mtakatifu wa mbinguni, umesha mtakatifu mara tatu pale kama kawaida yenu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na yani umeshampatia, umeshawasafirisha na wana wa Israeli hapo kwenye ombi, umewatoa Misri, wamevuka bahari kwenye ombi hapo. Mikwala yote ya Mungu kukushukia kwenye ombi iko hapo kwenye ombi. Unashangaa na utakatifu wote huo kwenye ombi, unaanza kushangaa uko kwenye ombi. Unashangaa mara uko kwenye bajaji. Yaani uko sokoni, yani unaona uko kwenye pilika pilika, baadaye unasema Baba. Wangapi ni wenzangu? Wewe kama haikutokei basi Mungu akubariki. Mimi nakumbuka ilikuwa inanitokea saa zingine mpaka nalala. Alafu nikiamka sasa, mbona nimepiga magoti? Hivi nilikuwa nafanya nini? Yaani unapitiliza humo humo. Sikiliza nikwambie, utakapoona hiyo hali umepiga magoti kuomba, alafu wewe ni kijana wewe, alafu inakuja wazo lingine au tafakari nyingine tofauti na ombi, katisha ombi, kemea. Huyo ndiyo shetani mwenyewe. Kama ulikuwa hujui, hiyo ndiyo vita sasa. Kama unadhani vita ni kwenda kurejesha majibu kwa mtu aliyekusema pole, na ndio maana hutakaa uwe muombaji, kwa sababu kila ukitaka kuomba, kuna saa nyingine, naomba niwaambie leo, kuna saa unaenda kuomba, unafika wewe mwenyewe unasema Baba Mtakatifu wa mbinguni toka amina. Wewe mwenyewe unasema hivi nimeombaje? Haya, ngoja niombe tena. Baba. Jamani, mimi nimesema natoa ushuhuda wangu. Na wenzangu mpo huwa mpo. Hiyo ndio vita yenyewe, hataki umpeleke mahali asipojua. Sasa sikiliza, nimekuibia siri na yeye mwenyewe amesikia. Kuwa makini na hiyo sehemu. Haleluya. Mpeleke huko huko. Nimekwambia hivi, ukisikia hiyo hali inakuja, saa zingine Mungu huwa anakuamsha usiku kuomba, ila wewe hujui. Sikiliza nikwambie, kuna saa unaweza kuwa uko barabarani unatembea mwenyewe, unaona yani kaomba, yani wangapi wakanawatokea hapo? Saa zingine umelala usiku, unasikia tu uko macho, alafu omba sasa, taomba asubuhi. Nakupa pole. Hata kama huna cha kuomba, sema tu, Mungu wangu, ninakushukuru kwa kuniamsha niombe, ila sijajua ni nini nimeamshwa niombee. Wewe unajua, kwa jina la Yesu, amina, umeshinda. Usiache nafasi hata kidogo. Maandiko yanasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Ukipiga magoti kuomba ukaona hilo wazo linakuja, ikemee kwa jina la Yesu, mwambie Mungu, ninataka kuongea na wewe na ninaona shetani ameniletea wazo jingine, likemee kwa jina la Yesu. Kama ni vijana, hapa ndipo utaanza kuona anapitisha kumbukumbu, ana huo uwezo wa kukuletea kujadili na wewe kwenye akili, ana huo uwezo wa kukuletea, maana anajua. Unajua kuna saa shetani anaweza kukuongoza. Kwani kuna mwanasayansi kama shetani? Hayupo. Na yeye ndiyo mwenye sayansi yote ya dunia hii. Ni ya kwako. Hii ndio ya dunia hii, lakini sio ya Mungu, ya dunia hii. Yeye ndio anaicontrol. Anaelewa kabisa macho yako haya scientifically, macho yako ni kama video recorder. Yanarekodi na kutunza chochote unachoona.
Kwa hiyo ndiyo maana kuna saa anaongoza tu macho yako, haujui unawaza nini, ila anaongoza macho yako ya rekodi ya kitu. Baadaye anaamsha kile ambacho ulikiona wakati ukiwa kwenye maombi, wakati ukiwa nini. Sasa narejea maelezo yangu ya kwanza, sio kila kinacho, usidharau kila kinachotokea kwenye maisha yako. Saa zingine ni shetani anakugombanisha na mke wako na mume wako ili kusudi maombi yako usijesiwe na maana. Saa zingine shetani anakuletea mtafaruku wewe na jirani yako ili roho yako ichafukwe. Si mnaanza kunielewa sasa kidogo kidogo? Nimesema usidharau chochote, kimbia miguuni pa Yesu. Yeye raha yake ni wewe kuwa kila saa umechafukwa, huna muda ya kuomba, huna nafasi ya kutafakari wewe na Mungu. Ukisoma kile kitabu kinaitwa Maombi cha Mama Ellen White, kinasema hivi, unapopiga magoti kuomba maombi ya kinywa, shetani huwa anaona tu ni bomba limenyanyuka limeenda juu. Hajui unaomba nini, hajui unamwambia Mungu nini, na hajui Mungu anakuambia nini. Anahangaika. Ndiyo maana hayo mawazo anakupitishia, anafanya hivi, utashangaa analeta katoto kana kung'ang'ania, kanadadia kwenye nguo. Iweni makini. Nendeni sasa guidance inasema kuwa makini hata na vitoto vinavyolialia wakati wa maombi. Kafinye katulie. Kaambia kabisa, kaa kimya, mjinga ilikuwa wewe, kaa. Shetani, mama yetu anasema shetani kazi yake wakati wa maombi, wakati ambapo kuna pointi itakayogusa maisha yako. Maana wakati naandaa ubiri, shetani naye alikuwa anapitia ile mistari. Wakati analiandika alikuwa anafanya nini? Na anajua kabisa hii ni la mama Mugimba. Kwa hiyo ikifika pale amebeba katoto anakata. Wapendwa, hili ni la mbinguni. Akitoka pointi imepita. Na nini mkasoma hayo maelezo mtayakuta. Ili ujue kila kinachotokea sio kawaida. Na mimi huwa sikemei vitoto kabla sijasema hivi. Kwa hiyo kuanzia leo ukiniona nahubiri hapa mbele kitoto chako kimekuja hapa, wala sitasema ni bahati mbaya kamekuchomoka, maana nimeshafundisha. Sasa kwa nini tumpatie huyu mtoto laana ambayo yeye mwenyewe? Wewe ndio una akili timamu, tengeneza mtoto wako nyumbani, ni wajibu wako. Vinginevyo shetani atamtumia kukujaribu wewe. Nisikilize, labda kama ulikuwa hujui, shetani huwa haji kwako kukujaribu yeye mwenyewe, anatumia watu walio karibu na wewe kukufikia. Mmenielewa? Ili shetani akufikie, atatumia, anaangalia aliye karibu na wewe, ni mme wako, ni kazi yako, ni watoto wako. Hawezi kuja yeye mwenyewe direct. Na ndio maana muwe mnaelewa mafungu ya Biblia. Biblia inamuita ni nani? Ni simba anayefanya nini? Anayenguruma. Kwa sifa moja tu ya simba shetani anayopewa ni hii. Simba ulishaona anakutana na swala ana kwa ana? Ulishakutana anakutana na nyumbu ana kwa ana? Lazima afanye nini? Ndivyo alivyo shetani. Hawezi kuja kuonana na wewe ana kwa ana. Maana akishuka hapa shetani na nani yake na ukamjua ni shetani, anajua utaomba na utamshinda. Yaani nyie bwana. Unafikiri hajui? Anajua akija yeye kama yeye, umekaa hapa kanisani, nyanyuka ukazini. Hapa wewe. Eti shetani angekuwa anakuja yeye kama yeye. Ila anatumia watu kukufikia wewe. Hilo ninaomba tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimepanua mada hii mpaka hata ninaogopa. Turudi sasa kwa Daudi. Anamwambia kule naenda kwa spidi huwezi ukapata nukuu. Ningekuwa na nani na kebo yangu ile ndio tungekuwa tunaziona. Turudi kule kwa Daudi. Samueli wa kwanza sura ya ilikuwa tuko ya 10 na ngapi?
Samueli wa pili 16.
16 kuanzia fungu la 7. Tuone jibu la Daudi. Alafu tuendelee. Haya mambo sasa yataka rudi fungu la 8.
Samueli wa pili.
Ni wa pili.
Naenda Samueli wa pili 17 badala ya 16. Haya, tunasoma sasa fungu la 10, twende. Tuanzie haya, twende la 11. Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu, si zaidi ya Benjamini huyu sasa. Maana Shimei alikuwa ni wa ukoo wa Benjamini, ndugu wa Sauli. Sauli anatoka ukoo wa Benjamini. Anawaambia sasa wale wafanyakazi wake, akamwambia anayetafuta uhai wangu ni mwanangu kutoka kwenye viuno vyangu. Sasa huyu bora huyu hata sio kabila naye, maana mimi ni wa kabila la Yuda, huyu wa kabila la Benjamini. Alafu hii sentensi ya mwisho ndio nilikuwa nataka uielewe. Akasema mwacheni alaani, kwa sababu Bwana ndiye aliyefanya nini? Alafu sikiliza fungu la 12, labda Bwana atayaangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipia mema kwa sababu ya kunilaani kwake. Daudi anasema mwacheni anitukane, huenda Bwana atanisikia kwa kunitukana yeye. Maandiko tulisoma Waefeso, anasema be strong, uwe hodari katika uweza na nguvu za nani? Huwezi ukatamka hii kauli ovyo ovyo, ni lazima uwe unamjua Mungu, kwamba waacheni wanisengenye, huenda kwa kunisengenya kwao, huenda kwa mimi kudhalilika, Mungu atanisikia. Ndiyo kauli ya Daudi. Kwa nini? Daudi alijua nyuma ya Shimei kuna mtu si mwingine ni Ibilisi. Nikikueleza mtego aliokuwa anatafutiwa hapa Daudi, utafurahi. Moja, ngoja nikwambie kwa nini Daudi alitoa jibu hili. Nilimwomba Mungu sana anisaidie nielewe hili jibu, nikalielewa. Jambo la kwanza, Daudi anatukana na Shimei, mtu wa nini? Wa damu, mtu wa damu, mtu wa damu. Ukikurupuka haraka umuue Shimei, utakosa jambo. Mungu anaruhusu kila kitu kwa wakati. Tukitafuta damu kwa Daudi hatuikosi. Haya, tutafakari. Daudi anaanza kuua Goliati. Tunasema hiyo sio shida, si ndio? Hiyo haina hatia. Baadaye Daudi anaambiwa na Sauli, nenda kaue wanaume 100, niletee govi zao nikuozee binti yangu. Daudi akaenda kuua wangapi? Tuseme hayo yalikuwa ni mambo ya hivi. Daudi akamuua Uria ili amuoe mke. Hii ni damu, sio damu? Maisha ya Daudi yana damu, sio damu? Lakini ukiwa na jaziba na umefunika, kwa hiyo mengine ni Mungu anakukumbusha, yule ni mzinzi sana. Ni kweli haujazini, lakini ukiangalia vizuri kwa makini utagundua huenda kuna ujumbe Mungu anauleta kwako. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho hakina maana ambacho Mungu atakiruhusu kije kwako. Hakipo. Kisingekuwa na maana na wewe kisingekuja. Na ndio maana uko hapa kanisani, hauko hospitali, hauko mahali popote. Kama hakina maana na wewe hakitakuja. Kwa hiyo chochote kinachotokea, piga magoti, usianze tu Mungu, kwa nini mimi? Muulize Mungu, hiki kitabu somo lake la mwisho nini? Mungu, hili nalo nataka nijifunze nini hapa? Tuache kuwa watu wa miemko. Taenda nikamshughulikie, nikamsute. Tangu aanze kusuta. Haya, waongo wameanza kusutwa mwaka gani rasmi? Nawauliza, waongo wameanza mwaka gani kusutwa rasmi? Wameisha? Ndio kwanza wanajiupdate na wenyewe. Ni waongo wa kidigitali. Utaona tu kwenye status. Halo. Mumelielewa jibu la Daudi? Mambo mengine hata kama umesingiziwa ni Mungu anakutumia ujumbe. Haya, Yule kaka anatongoza kila mtu. Sawa, utongozi kila mtu. Sawa? Kuna kitu Mungu anakuambia. Lisingekuwa na maana Mungu asingeruhusu lije. Unajua, ngoja niwacheke kidogo. Hivi unadhani haya unayoyasikia ndio unayosema peke yako? Mama, kuna mengine unasema Mungu anasema hili likimfikia analipiga pembeni. Sasa wewe unaona vile vinavyokuja ambavyo Mungu anaona kuna mlango wa kutokea ndio anaruhusu kaje, na wewe ndio unasimamia kuchapa. Mimi lazima niwakamate mzee wa kanisa sahihi, ili swala lazima tulia toka hapa, nenda huko kaliangalia vizuri mwenyewe. Yaani mchungaji kabisa, hili swala lazima waombe washughulikiwe, kawashughulikie mwenyewe. Tunakaa baraza zima tangu asubuhi mzee Mgimba. Mimi ndio maana mabaraza ya kesi sitaki. Mkianza makesi kesi hamunioni kwenye mabaraza yenu, hamtakaa mnioni. Na wenzenu wajuaji wa pale niliwaambia, walileta makesi nikamwambia ndio wajinga, ni sijaja kwenye kesi. Baraza zima tumekaa masaa 4 tunajadili kesi na hatujaomoa roho hata moja, robo nzima. Robo nzima tumekaa tunaona, hapo mchungaji unajua huyu ndiye mnafiki, tunamjua huyu. Wewe hujui tu mchungaji, tangu mchungaji Sichinga ndiye alikuwa, nendeni huko, nendeni kwa Sichinga, hawasaidii. Mimi nimekuja kwenye makesi hapa. Nimewaambia hivi, hata leo ukiniita wakufuta yani kwa kweli mimi na kesi hatupatani. Na hata ninakotoka wananitaka mchungaji muoga wa kesi. Sawa, kwani shida iko wapi? Niingie kule, ninayefuta mzee Wili, unamjadili mzee kama Wili amekuwa mumbea. Si ni aibu kwanza. Halafu unakazia pale pale Biblia inasema andiko kanuni ya kanisa, muongo mzoefu ameliaibisha kanisa, piga karibio. Mnaanza kujadili namna alivyoogopa, namna na watu wanachangia kwenye zile hoja, ndio sema mchungaji, mimi ninaongezea hapa. Niongezea, lakini leta mada ya kuchangia makamu. Utasikia tumeelewa, tumeelewa. Yaani ni mada zinazotaka utendaji na ndicho shetani anachotaka. Let me read for you. Ngoja niwasomee nukuu moja hapa ya Mama White kutoka kwenye kitabu cha maandiko ya awali ili muelewe mimi na Makesi hatupatani. Ngoja niwasomee hapa. Sikiliza sasa. Maandiko ya awali, kitabu kile cha Kiingereza, ukurasa wa 268 inasema hivi: ni njozi Mama White amechukuliwa. Hii unaipata hata kwenye gombo la ni la pili kama sio la nane la shuhuda kwa kanisa, nimesahau, ila kwa maandiko ya awali, early writings. Mama White amechukuliwa katika maono, amepelekwa kwenye njozi ya kikao cha shetani na malaika zake. Sikiliza alichokiona. Anasema shetani anawaambia malaika